Hawa watu wa county government wana complain sana. Ati Kitinda hajui kazi yake. Mimi naelewa kazi yangu vizuri sana. Na wakasema vizuri tena kazi yangu ni oversight. Na kazi ya oversight ni kufanya nini? Si tumetuma pesa. Pesa wamekubali imefika. Na wameweka pesa, wamesema imekuja kwa raia. Kazi yangu ni kutuma pesa na kufuata mahali pesa imeenda. Na nikipata pesa imepotea barabarani hapa, lazima niulize. Nikiuliza, iko watu wanaunda vikao huko, wanaunda press conference, ati huyu senator hajui kazi yake. Ati wanakuja kuamusha ule anawapigianga makofi, wakikula pesa ya raia anawapigia makofi. Hiyo makofi mtapigiwa wakati ingine, si wakati mimi ni senator wa kaunti hii. Mnataka kuninunua ati wewe tukupatie ngapi unyamaze? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kapomboi, vile mnaniona hivi, kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli, mimi nakaa kununuliwa? Niwauze? Mimi nataka kuwauliza wamama wangu, nataka niwaulize swali, kwa sababu mimi ndio niko kwa jikoni na najua shida ile wamama wanapitia hapa na watu wetu. Mimi nikiona Gavana George Natembeya ameweka milioni 500, ameita Nawiri Fund ati ya kusupport magrupu ya wamama. Nikuje hapa leo niulize wamama wa Kapomboi, nyinyi mko na magrupu ama hamuna? Mko nazo? Mko na magrupu ya wamama? Mnafanya table banking? Mnafanya mambo ya catering? Mnafanya mambo ya vitu yenyu ya mama, mnaelewa? Hii pesa ya Nawiri Fund milioni 500 imefikia mama wangapi hapa? Imefika wangapi? Sasa nikienda niulize gavana hiyo pesa imepotelea wapi? Mimi ni mbaya kweli? Mimi nikiona kama hii pesa ya madawa ya hospitali milioni 200, na nikuje hapa kwanza, niende pale kijana Wamalwa, pesa imetolewa milioni 200 kama ya juzi kununua madawa. Nikienda hospitali nipate hakuna madawa. Na si ati ni mtoto yangu ameenda hapo, ni wananchi ambao walituchagua, wadosi wetu, wanalia hakuna madawa. Niulize pesa ya madawa mahali iko ama ninyamaze? Nikiuliza mimi ni mbaya. Mimi nikiona pesa zimetolewa, wanasema ni pesa ya mkulima ya kununua mbolea kilo 10 na kununua mbegu kilo 10 ya mkulima mmoja. Alafu nikuje kwa ground, waniambie walikuja wakapeana mbolea, mbegu kilo mbili mbili peke yake, na hata si kwa mkulima, si kwa nani, waliita watu tu wanapeana kilo mbili mbili na wakaenda na hakuna mbolea. Niende niulize pesa ya mbolea imeenda wapi ama ninyamaze? Na mvua ndio hii inataka kutunyeshea. Msimu wa kupanda imefika. Tunaelewana? Pesa kwanza ya mwaka jana wameongeza saa hizi ya kununua mbegu na kununua mbolea. Mimi nataka wakuje wadanganya raia hapa na kilo mbili mbili tena. Tutawafukuza sisi wenyewe. Letea mkulima haki yake. Ukitoa pesa ya kilo 10, leta kilo 10. Ukitoa pesa ya kilo 10 ya mbolea, leta kilo 10. Hapana kuja danganya watu na ingine uende kupanda kwa tumbo yako.